Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.
Serikali imefanikisha kutatua changamoto ya kukatika kwa daraja la Somanga lililokatisha mawasiliano tangu jana Machi 24 mwaka 2024 kutokana na athari za mvua zinazoendelea kunyesha kwenye maeneo tofauti katika mikoa ya kusini. Daraja hilo linalounganisha mikoa ya Dar es Salaam, Lindi, Mtwara na Ruvuma ndiyo linalobeba uchumi wa mikoa hiyo kwa kuwa hakuna barabara nyingine inayounganisha mikoa hiyo kiuchumi. Wananchi wamekuwa wakilalamikia gharama kubwa za kiuchumi zilikuwa wakizifanya ili kupata mahitaji yao ya kawaida kwa kipindi chote cha kusubiri.
Kwa jina naitwa Adamu
Unatokea
na kwa asili nitokea Ruangwa, ila makazi yangu yako Dar.
Karibu. Hili daraja limekuathiri vipi?
Yaani daraja sema kama jana mimi nitakiwa niingie Dar usiku, lakini kutokana na changamoto hapa sijaweza kuvuka, na itakiwa niripoti kazini, na maana leo asubuhi, no? Lakini kutokana na changamoto hapa nimeshindwa kuvuka. Kwa ina maana kiasi fulani hatuwezi kulalamika sana, ila kutokana na miundombinu yetu jinsi ilivyokaa ndio tumeweza kuathirika kwa kiasi kikubwa kama tunavyoona.
Umepata hasara zozote kutokana na safari hii?
Hasara tulizopata labda ni kwenye matumizi, tulikuwa tumepata matumizi ya dharura ambayo hatujafanya nini, hatujategemea. Changamoto unazoona ndio kama hizi. Muda tuliofika sisi, kuna baadhi ya watu tulikuwa na wagonjwa hapa, walikuwa kwenye magari mengine yako upande wa pili. Tunashukuru serikali imetuletea fiber. Kwa muda ule fiber kidogo imesaidia kurusha watu upande wa pili kwenda upande wa pili ambao kidogo kuna huduma ambao ni Somanga. Ila watu ambao wamelala upande wa pili toka jana hawana huduma yoyote waliopata, kwa sababu hata huduma inakopatikana ni mbali.
Okay.
Pikipiki pale mpaka upige sehemu ya huduma ni 6,000. No? Kwa hiyo kwa kipato chetu tu 6,000 bado ujalo hujafanya nini, ni vigumu. Kwa ina maana hiyo ndio athari ambayo watu waliopata mpaka sasa hivi.
Serikali imefika hapo, unalipi sasa la kuwaomba?
Serikali tunashukuru toka jana tulikuwa nayo, tumelala nao hapa hapa baadhi wengine, japokuwa huduma ziliendelea kama unavyoziona, japokuwa zimesuasua kidogo, no? Lakini tunashukuru imefanya nini, tumeshikana bega kwa bega, tuko nao mpaka dakika hii.
Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.